Maandalizi ya sherehe za sikukuu ya Mashujaa zitakazofanyika hapo kesho katika uwanja wa Wang'uru mjini Mwea, kaunti ya Kirinyaga yamekamilika. Sherehe hizo zinatarajiwa kuwaleta pamoja Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Kadhalika, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ambaye tayari amewasili nchini atakuwa mgeni wa heshima katika sherehe hizo. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenza Daniel Kariuki, rais anatarajiwa kuangazia mengi ikiwemo mipaka ya Kenya na Somalia, huku wengi wakiutarajia kwamba amri ya kutotoka nje nyakati za usiku itatolewa.
Baada ya kuongoza sherehe 8 za Mashujaa kama rais wa taifa, Uhuru Kenyatta yuko tayari kuongoza sherehe ya mwaka huu katika mji wa Mwea, kaunti ya Kirinyaga, ambayo itakuwa ya mwisho kwake kama rais. Tayari Rais Lazarus Chakwera wa Malawi, ambaye alichaguliwa hivi majuzi, amewasili nchini na atakuwa mgeni wa heshima katika sherehe hizo. Serikali imesema maandalizi yamekamilika.
Tomorrow we shall be able to open the stadium for Mashujaa by 4 o'clock. We shall be able up and running.
Kuna matarajio ya kivumbi cha kisiasa kutifuka hiyo kesho Kirinyaga, rais akiwa tayari amekita kambi katika ikulu ndogo ya Sagana. Wengi wana matarajio atatoa kauli ambazo huenda zikabadili mkondo wa siasa nchini, lakini matarajio ya wengi ni kuhusu hatua atakazochukua kuhusiana na kanuni za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya COVID-19, hususan kuondolewa kwa kafyu.
It's time that the curfew is lifted. We are not saying that COVID guidelines should not be observed.
Katika ulingo wa siasa, itasubiriwa kuona iwapo Kenyatta atamtangaza mtu anayependelea kumrithi punde tu atakapoondoka ikulu hapo mwakani. Ubabe wa kisiasa kati ya William Ruto na Raila Odinga pia utakuwa ukitazamiwa kwa jicho la karibu. Ni mara ya kwanza Ruto atakuwa akihudhuria sherehe za kitaifa kama naibu rais baada ya kuonekana kususia sherehe kadhaa katika siku za awali baada ya uhusiano kati yake na Rais Kenyatta kuingia doa. Ruto na Raila wamekuwa wakiendesha kampeni kali katika eneo la Mlima Kenya kutafuta uungwaji mkono, na kesho watakuwa kwenye jukwaa moja mbele ya wapiga kura.
Wakati hamukukuweko tulijenga TTI hapa Mlimani. Wakati hamukukuweko tulijenga kanisa hapa Mlimani. Karibuni Mlimani, ndio kwetu na tunawakaribisha wageni.
Na adui matatu makubwa. Moja ni ugonjwa, pili ni umaskini, tatu ni ujinga.
Swala jingine ambalo huenda likaangaziwa na rais ni uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia, wiki moja baada ya mahakama ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki kutoa uamuzi uliopendelea Somalia katika mgogoro kuhusu mpaka Bahari Hindi.
And I think he has been categorical on one thing, that he would like to have a leadership that has integrity, leadership that cares for this country, leadership that is going to have this country united.
In terms of succession, I think the president has played it carefully so far, in the sense that he has sent signals in terms of what he expects of his preferred successor.
Kadhalika, swala ibuka la nyaraka za Pandora zilizofichua akaunti za benki za watu wa familia ya rais huenda likajitokeza baada ya Kenyatta kuahidi kutoa tamko pindi tu atakaporejea nchini kutoka mjini New York, Marekani. Daniel Kariuki, KTN News.